Yoshua sura ya kwanza mstari wa 14 na 19, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa hiyo mama na baba wawili, mpokeeni Faustina na mawifi. Bahati nzuri mawifi hawapo. Nimeshapata habari hawapo, lakini kuna mawifi wa kujifanya huyu ni kaka yetu, wanakuambia vitu vya ajabu. Usikubali kuacha wazazi. Roho Mungu akutafakarishe, kwa sababu wewe unakwenda katika nyumba usiyoijua, ukoo usioujua, unakwenda na tumbo lako takatifu kuzaa uzao unamjua nani? Mungu kwa upya. Unazaa utakatifu. Usiende ukasahau kwa sababu ya pesa na magari na vitu gani na nini na mwili ukakusukuma. Hapana, simama. Wewe ni mama kutoka wapi? Kutoka wapi? Mbinguni. Aliyekutuma ni yeye. Uzao wa tumbo lako uwe mtakatifu. Na kama huyu bwana hujui tabia zake, hujamuelewa vizuri, lakini mtakapokaa pamoja ndio utajua kumbe ni wachawi hawa. Kumbe wana matusi, wana hasira. Kumbe na wewe akikukasirisha tu, kumbe akukasirishi wewe Faustina, wanamtafuta nani? Mtoto tumboni. Sasa uvikatae kwa jina la Yesu. Hata ukagafilika ukafanya vitendo vya ajabu ajabu, ukimwomba mwenzako samahani, usisahau sasa sio wawili tena, mko watatu. Nikauliza swali moja kwenye kanisa moja hapa karibuni hapa, akasema, mchungaji, ninyi mnapokwenda kufunga ndoa, nilimkera sana huyu mtu, mnapokwenda kufungisha ndoa unakuta msichana ana mimba. Sasa kama mtoto tumboni anasikia, mnafunga ndoa ya watu wawili au mbona msemi nyie? Akiwa ni mtoto wa kike ni rafiki wa baba, baba akitembea naye mtamlaumu baada ya kuzaliwa. Akaja mtoto wa kiume hapa, mnakuja kuwapa agano takatifu, naye anakusikia tumboni, akatembea na mama yake, mtamlaumu? Ni laana inapoanza hapo. Sasa jitunze, wavulana na wasichana, uingie katika ndoa takatifu, katika utakatifu. Na popote panapoandikwa takatifu, shetani yuko pale. Lakini mama, umepewa uweza, the almighty power wa kumponda kichwa shetani. Kwa hiyo usimame, usimame mama, unakwenda kujenga utakatifu katika nyumba usiyoijua, lakini wewe ni wakala wa Mungu. Simama. Unanisikia Faustina? Pasitokee chochote kile sema mimi naondoka. Mama yako hakuondoka kwa baba yako. Hata kama waliachana, achana nao. Wewe unaye Yesu, simama. Wewe ni mama sasa. Chochote ulichokosea na mtoto wako akiwa tumboni, omba msamaha, shika tumbo lako, sema na kusikia. Hivi ninapozungumza ananisikia kama yupo, lakini weka kwenye damu yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu akusaidie William, tutoe watoto watakatifu wanaompenda Mungu. Mengi yatabadilika. Hapa napozungumza unasema mimi sijui haya. Hapa napozungumza nasikia hapa kuna watu wa television. Mnisikie hiyo watu ambao mko hapa mnasikiliza tabia hizo za ujana wa leo, roho za uzinzi na uasherati.
Na kutokuwapenda wazazi. Inawezekana sio wewe umeumizwa toka tumboni mwa mama yako. Dunia imebadilika, imekuwa kitu kijaa cha ajabu sana, na mnataka na kanisa lielekee kwenu huko. Hapana, kwa jina la Yesu tunakataa hizo roho zisiingie kanisani. Ninasema mambo haya kwa sababu nimekuta hapa kinaitwa Clouds. Najua Clouds ni television. Wanisikie wote watakaofungua Clouds kwamba vijana, baba na mama, wachungeni watoto, mwalee katika njia iwapasayo, kwa sababu Mungu anasema ukiyasikiza maneno haya ni kuamurio leo, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na viuno vyako utabarikiwa, lakini ukikataa umelaaniwa. Hatutaki kwenda huko, tunataka ubarikiwe, ujifunze kusamehe, ujifunze kuchukuliana. Sasa hapo ndipo kuambatana kunapoingia. Mnapokuambatana mna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kumbuka hamtapatana. Ile mke unayekwenda kumwoa uliye naye kichwani hajazaliwa na hatazaliwa, lakini Faustina, she's the unfinished business. Umeambiwa na Mungu ulime shamba na uitunze. Hakuambia mwanamke, aliambia mwanaume. Kwa hiyo Faustina ni unfinished business. Mwambie asikumbe ni unfinished business. Mwambie anatakiwa apaliliwe kila siku. Kuna magugu yataota, jinga utatokea, lakini she's unfinished business. Naona kuangalia, she's the unfinished business. Mke yule unayemjua kwamba atakuwa amesema namtaka mke huyu hivi, hapa madhabahuni na kutangazia kwamba hata mchague nani mwingine, si malaika. Na huyu rafiki yako si malaika. Naomba niwaambie maneno matano. Jifunze kusema pole, mwambie mwenzako pole. Kwanza leo umechelewa. Ndio anatufikisha saa 6. Mwambie pole. Alafu wa pili, asante, mwambie asante kwa kukubali tufunge ndoa. Mbona Faustina useme? Wewe sio unaambiwa tu wewe umekaa tu kwenye kiti. No way. It's a two-way traffic. La tatu, tafadhali, mwambie tafadhali, neno ni tafadhali. Jifunze kuelezana neno ni tafadhali, sio amri, silete command ndani ya nyumba. Sio mapolisi nyie, hata kama mko polisi, nyie ni Wakristo. Nyingine, nisamehe. Mwambie mwenzako hayo ulianza kuyasema hapa madhabahuni yaendelee. La mwisho, nakupenda. Atakuwa mweusi kuliko mtu unayemwona hapa usoni kwangu, lakini endelea kusema nakupenda. Hata atapata ajali, unakuta hata nini maziwa yake na geuka yanakuwa kama socks, bado mwambie nakupenda. Chochote kile kitakachotokea katikati, she is unfinished business. Sasa usitembee popote pale ukasema nimepata kasichana kengine. Tembea bucha zote, tembea bucha zote. Na kusihi kabisa, acha shingo feni, achana nayo. Huo ni uzinzi, ni uasherati. Umechagua kweli, na ukisema simtaki, watamdaka walimwengu. Hiyo njia Yesu anakuangalia Unavyotembea Faustina, unavyotembea, tutakwenda kuwapa hapa, si mbele ya mchungaji. Kanisa hili si mali ya mchungaji. Tunatafuta Mungu aweke ufalme wake katika maisha yenu, aweke jina lake kwenu usiku na mchana mpaka atakaporudi, na mtatoka uzao wenu umtukuze Mungu, ili muwe na amani, muwe na furaha, mtukuze Mungu na watu wengine wote waangalie taa hii. Usimuone Faustina alikuwa mpumbavu huyu. Unasema lakini ya kale yamekale. Mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Siku hii ikutengeneza kwa upya. Na nisingesikia vile tumetoka wote huko kwetu Mabonde kuinama, unakwenda jehanamu kwa sababu ya kasichana fulani kanaitwa Faustina. No, wewe ukimshindwa mrudishe kwa Mungu, urudishiki. Kwa hiyo hakikisha unasimama unamtengeneza. La mwisho nataka niwaambie hivi, Faustina, mwanamume huzungumza maneno 10,000 kwa siku moja. Siku moja ni A3, A4, tatu zimechapwa. Lakini wewe bwana William, ninyi mnaonisikiliza hapa, mwanamke anazungumza maneno 25,000 kwa siku moja. Huyu ni msemaji sana, hujawahi kuona. Sasa usiseme kwamba ni kinanda anasema huyu tunamjua tu. Si tabia yake, ndivyo tulivyoumbwa. Sasa tunapokataa mawasiliano kati ya wawili, akiwa na upweke utazaa watoto wenye hasira au wanaokojoa kitandani au watapigana. Ni wa usione hapa mama anaogopa upweke. Sasa unaweza ukautengeneza upweke nyumbani kwako. Mnapoambatana mawasiliano yanakuwepo, lakini pasipokuwa na mawasiliano, unasema watakuwa mwili mmoja, inakuwa ni kubakana, hakuna maelewano. Nitamani nizungumza na ninyi toka saa 3 juu ya hilo mwili mmoja, lakini mmechelewa. Lakini nitafuteni, niko hapa hapa ili niseme na ninyi. Nimekwambia utachukua kitabu, nitakupa bure zawadi, japokuwa sikujui katika ulimwengu wa mwili, wa kiroho na kufahamu na wafahamu nyinyi wawili. Nilikuwa nawasikia na ninyi mlikuwa mnanisikia, au hamtaki kunisikia, si kitu. Lakini dakika ya mwisho tuanze upya. Ninachotaka kuwaambia, maneno unayochukia, huyu akinyamaza kimya, wewe sema. Don't keep quiet, kwa faida yako na kwa faida yenu, kwa sababu hawa wengine hapa baba hawaonekani ndani nyumba. Usiposema kifua kinauma, kwa kuwa ni mpweke. Ndio unasikia unakwenda barabara ya pili na ya tano, unasikia maneno yako, unasema huyu mke huyu mjinga huyu anasema mambo yetu. Ni kulaumu wewe William, kwa sababu hujapatikana nyumbani. Aseme, na hata kama mengine huyaelewi, hayana kichwa wala miguu, just listening, be available. Patikana, sikiliza, mtakwenda. Na nisamehe ya kwako itakuwa na thamani, pole itakuwa na thamani, na yeye si mgumu wa kuomba msamaha. Wanaume isipokuwa wile kuomba msamaha anatoa, na uombe msamaha wewe ukavimba kichwa. Wapendwa, ninyi mlioko huko nyuma, ninawaambia walioko chini na walioko juu, msikie. Ndoa nyingi sana imevurugika, lakini kwa siku ya leo Tuanze upya. Bwana awatangulie. Zaburi ya 127 anasema hivi: Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wafanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, huyo Yesu anayekutuma, huyo Yesu aliyekutuma, na Roho wa Mungu yuko juu yako, hujakosea. Kuna wengine hapa nyuma hapa, ukiwaambia siwaoni hapa. Je, nikikupa nafasi ya pili kumwoa au kuolewa, ungependa kumchagua mwenzako hapa? Kila mtu anasema hapana, hapana, naomba nirudie upya. Sikiliza, isitokee kitu cha namna hiyo. Bwana akiwa katikati yenu, mtakuwa wapya kila siku mpaka Yesu atakaporudi. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao unafanya kazi bure. Hata uwe na pesa za aina gani, au tajiri kiasi gani, au sura gani, lakini Bwana akisimama, shetani anaanguka, na atawalinda na kuwatunza katika maisha yenu. Na Bwana asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Yesu awatangulie, awashike mkono katika maisha yenu ya ndoa mpya, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.